Juu ya mtoto hautaki hata kujishughulisha.
Nafika pale sasa, maki msimufe kitu yoyote. Mimi nafika pale sasa.
Kama umeshanichoka ni bora tu unaniambia tu. Ni bora unaniambia ndio maana toka mwanzo nilikwambia.
Usinione mimi mjinga ambaye nafunga masafari zangu kutoka jijini na kufuata wewe.
Nilikuwa namuulizia babu mwenye nyumba.
Samahani, mimi ni rafiki yake ya Flori.
Kwamba kazi inafanyika katika ujasiri na katika uaminifu.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi?
Chérie, karibu. Chérie. Chérie, karibu. Chérie. Chérie. Maki vile tuliachana ndio yangu tungaliki na visirani navyo. Mbona waze tulimaliza? Unatoka mnyumba au niambie tu kwenye unaenda, unarudia au niulize kitu au niulize kama utakula, kama utanao, maki hakuna hata hiyo unaniulize. Maki siko kitu tena mwa nyumba eh?
Pardon? Unasema?
Chakula depuis nilitia chakula pale. Inakosa na kuikula. Eh? Kazi yangu ni nini sasa mwa nyumba?
Make wewe humu ndani maswala ya chakula tu ndo unajua. Kuniitia kisa chakula unajua kabisa kuniita kisa chakula. Lakini nikikwambia juu ya mtoto hautaki hata kujishughulisha. Unajua tu kujishughulisha na maswala ya chakula, unanenepa humu ndani, unakula, unaenda unapojisikia, unaenda chooni bure bure, kila kitu unafanya bure bure.
Chérie, niseme mara ngapi juu nielewe bwanangu? Mungu yapenda, Mungu akipenda, sasa ndabeba mimba. Eh?
Mungu akipenda, Mungu anakatala kitu gani? Alipenda kwanza tukafunga ndoa. Mungu alipenda tukafunga ndoa. Mtoto ndio Mungu akatala. Mbona tu mimi nafanya shughuli yangu kitandani vizuri? Mbona nafanya vizuri? Nisikilize nikwambie. Naona kuingia kwangu na kutoka humu ndani ni makelele. Sasa hebu acha nikuache umalize siku yako vizuri. Si unataka mimi nisionekane hapa nyumbani?
Chérie.
Usije ukaniambia tena mambo ya kipuzi.
Chérie, sasa mbona Mungu wangu, nilikosea wapi bandugu?
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi?
Subiria chumbani, mbona unapitia huku salon? Njoo.
Kwani ulikuwa unanikamata kwa mkono?
Ndio.
Na nilikupermettre uniguse.
Chérie, maki mimi siko
Niende kushamba kufani.
Chérie, auoni maimbu ziko hapa, maimbu ziko hapa.
Maimbu zinakuhusu nini? Nini nakuona mpaka ukie kunilamsha? Sina nguvu za kukuwa napoteza, sina nguvu za kukuwa napoteza kila siku kukitanda na sioni faida. Sawa.
Chérie, usiku twende kwa tutokelea mshamba. Twende.
Ninaona sawa. Donc kila siku ni makelele, nikirudia makelele. Au utaniacha nipumzike?
Chérie.
Nimekosea wapi kisa mutoto? Nina miaka misipati mimba, mume wangu anahitaji mtoto, nifanye nini sasa jamani?
Gerard.
What's boss?
Gerard, nilikuwa naomba unisaidie wallet na simu ambavyo nilikuwa navyo jana hapa. Nimetafuta sijui kwamba nilikuwa navyo hapa jana.
Wallet na simu hata sijaviona hapa.
Ya. Jana mimi nilikuja na simu na pochi nikaviweka hapa mezani. Unataka kuniambia kuviona wakati tulilala hapa mimi na wewe usiku mzima?
Nimewaza umeniita ya kunipa nilipa hela pombe, kumbe njua mimi sikuona kitu hapa jana. Labda jana kwenye ulienda, labda njoo kumeviacha huko, sikuviana hapa jana.
Hapa kwenu ndio simu nakuwaka vipi? Kwa hiyo hapa mtu akija analewa mnachukua kila kitu chake alichokuja nacho, si ndio? Nisikilize nikwambie. Mimi sio mjinga kukwambia kwamba nimeacha pochi na simu hapa. Nimeviacha kabisa pochi yangu na simu, naomba mnipatie haraka iwezekanavyo kabla sijawafanyia fujo. Sawa sawa?
Ah, mimi sijui mambo yako yani, mimi nataka unilipe hela zangu hapa tuishie hapo mzee, hata makuta.
Kuna nini huko jamani? Mbona makelele mengi? Nini? Jambo.
Wewe mzee njoo ile wa jana na asha kunywa pombe na hajalipa na naanza lia ngwaseme tulimbeba portemonnaie yake na telefoni.
Aya, nimeshasikia huyu. Kuna nini baba?
Mimi nilikuja jana mzima tu kabisa. Nikakuja jana nikakunywa pombe. Kiukweli nilikunywa pombe. Sawa sawa. Lakini sina kumbukumbu ya kwamba nimeacha simu huko nilipotoka. Na uhakika simu yangu na pochi niliviacha hapa. Lakini cha kushangaza, naamka asubuhi nakuta pochi na simu sivioni. Sijui kwamba watu wakilala hapa kwenye hii baa yenu ndio mnavyofanyaga, mnawachukua kila kitu ambacho walikuwa nacho.
Ah, okay, nimekusikia vizuri. Lakini kwa taratibu za hapa kwetu ni kwamba kazi inafanyika katika ujasiri na katika uaminifu. Hamna mtu anayeweza kuchukulia wallet yako na simu kwamba mtumishi wangu amekuibia. Kinachohitajika hapa baba ni kulipa pesa ambazo amekuhudumia toka jana mpaka leo, la sivyo mimi napigia polisi, wanakuja hapa na kuchukua.
Sasa mimi nazungumzia wallet, mnaanza kuleta mambo ya polisi. Ndio mnavyokuaga hapa.
Ndio maana yake, ina maana unataka korofia dogo, sababu ni mdogo kwako, unataka kumkorofia, sio vizuri.
Eh, mama. Ndio ile. Nikizana ushamwambia. Ah. Sawa sawa, mimi namgoya. Okay, hakuna shida. Sawa. Bye.
Lipa pesa, tunaita polisi kama ulipi pesa au tafuta namna nyingine ya kufanya.
Haya bana, tusije tukavunjiana heshima kwenye mambo ya kipuuzi. Yeyote ambaye ana simu hapo anaweza kaniazima nimuite mke wangu, atakuja kumaliza ile tatizo.
Simu hapa kama mchanga tu. Haya, mpigie mke wako.
Sikia, wewe zungumza naye.
Okay. Halo. Safi mama, wewe ndo mke wa Johnson?
Eh, ndio. Njoo mie.
Huku kuna matatizo yametokea, amekunywa vinywaji vya watu na malazi ambako amelala ila hajalipa pesa. Kwa hiyo tunataka kumwitia polisi amshike hapa ampeleke lock up.
Unasema? Wapi? Oya. Niko nafika pale sai sai. Maki msimufe kitu yoyote. Mimi nafika pale sai sai.
Haya, harakisha basi uje hapa. Haya, hamna shida. Unataka kumsikia naye?
Sawa, mimi nakuya. Okay. Sawa.
Ndio huyo mume wako, msikilize naye akwambie kidogo. Sawa kabisa, hamna shida.
Mimi nakuya.
Sikiliza. Huyu asitoke hapa bila mke wake kufika. Akifika anakupa pesa. Asitoke hapa bila pesa. Sawa.
Mwizi tunyo mnabakia nini? Tena hapa ifanye nini?
Chérie. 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 Unisikilize kwanza chérie. Yaani, maki hakuna tu vile unaweza niexplique. Eh, kweli tunatoka kule makelele makelele auzi maki hakuna tu vile unaweza niambia. Kweli.
Unataka nikuexplique nini? Est-ce que piko venye hujui ilitokea kule? Au kukua kule ukaona ilitokea? En plus de cela, mimi nakuwa nadharauliwa na wapumbavu, watu wenye hawajiwezi, hawezi hata kuongea na mimi à cause de toi. Juu yako mimi nakuwa niko nashotewa kidole na kapumbavu kama hivyo sakali.
Ni kosa yangu eh?
Bien sûr. Jana usinge nivuruga vuruga unanitia mu mabitu moja ya maajabu maajabu. Ningeenda kule kwa wale wa maibobo. Mtu sawa anakuwa ananishota kidole. Nilishakwambia mimi sina muda wa kuongea na mtu mwenye ni ngumba, hataki kuleta mtoto mnyumba yangu, kazi tu kuniongelesha. Wewe unatuma mimi naenda kuaibika kule. Sawa? Jiangalie. Na siku ingine unaniletea ushanitia maprobleme kisha unaanza kuongea pumbavu ngumba, sijui kama kwenu ndio familia yenu mzalaki, kisha uko unaniongelesha vitu vya ujinga. Nitakupiga Flori. Nitakupiga. Nipishe.
Why me, why me? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi nateseka? Najiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Kwa nini